Kama mwanamke, hasa kipindi tukiwa wajawazito, shida tunayoipata, yaani unapokaribia kujifungua unaanza kuwaza kwamba endapo nitaumwa leo na nikapitishwa labda nenda Ilembo, itakuwaje na nitafikaje? Kwa hiyo kwa upande wetu imekuwa ni ngumu, watu wanafanya kubeba kwenye pikipiki afu nakuta ni utelezi, hata pikipiki kupitika inakuwa ni shida.
Ni barabara ili kurahisisha usafiri wa kwenda kupeleka ili waende wakale Ulaya huko na sisi tupate hela. Hilo tumelipigania, maji yamefika. Na wapongeza sana na kupongeza we mwenyewe Mheshimiwa mbunge, na mpongeza rais wetu Samia kwa kutujali wanachizuvi na wanaisonso. Na mimi Isonso hapa kama nyumbani nina cha kusemea Mheshimiwa mbunge. Na wananchi juzi tulivyofanya mkutano wakasema kwa kweli wewe mwana Isonso mwenzetu, kazi Isonso kwenu mmefanya, hatuna deni na wewe zaidi ya barabara. Isonso mpo. Mheshimiwa mbunge, kwenye siasa humu kunakuwa na maneno mengi, lakini mimi nachokukubali mzee wangu, huwa mara nyingi umechagua kukaa kimya. Mimi mwenyewe niko kama wewe tu, nimechagua kukaa kimya kwenye maneno, huwa napenda sana vitendo. Ndio maana mimi ukija Isonso kwetu wananiamini kwa sababu ya kuto kuongea ongea maneno. Mimi napenda vitendo. Kiwaambia yote hayo hawatusikilizi mheshimiwa, wenyewe kila siku ni barabara tu, barabara, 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 hawasemi mambo mengine yote. Na wametuhakikishia kwamba Isonso hapa, si ndio mlivyosema, na nukuu mlichosema, wamesema Isonso hapa mheshimiwa mbunge, barabara ikifika usije hata kupiga kampeni, si ndio mlivyosema? Wamesema juzi, wameniambia juzi, wamesema wewe na mbunge ikifika barabara huku sisi tutawasaidia kwenda kupiga kampeni kwingine, si ndio mlichosema? Tulikuwa na mkutano hapa Jumanne ya wiki jana mheshimiwa mbunge. Kwa haya nayo yasema na yasema yale ambayo wananchi wamenituma, na ndo tumepata bahati. Afu uzuri niliwaambia siku yoyote kuanzia leo tuta
Ya kwamba Mungu unafanya matendo yako kupitia sisi binadamu. Hebu tuhurumie watu wa Isonso, nao umeme wauone. Watu wa Isonso barabara waione. Watu wa Isonso maji wayaone. Ndugu zangu, kwa kweli mpaka uwe na imani ndio haya matendo yote yanaweza kufanya nini? Kutendwa. Kabarabara karami kanatokea Mbalizi, Ilembo, Shigamba kanakuja. Alafu barabara ya nguvu inaanzia Ilembo, Shizuvi mpaka Isonso. Na diwani wenu kaniambia hapana, sio lazima ifike mpaka kule. Ebu toboa hapo katikati, iende mpaka Ilembo, lakini unganisha vile vile. Kuna barabara nyingine ukitoka Shilanga kulia Dimbwe, kushoto Ilembo, na hiyo inakuja. Nimesema leo hatujai kufanya nini? Kuahidi. Leo nimekuja na nini? Majawabu. Kwa
Amehangaika sana kutafuta fedha ambazo zitakuja kutumika kujenga barabara hii ya Ilembo Isonso. Lakini sio hiyo tu, ni pamoja na barabara nyingine inaitwa Ilembo Mwala Sapanda. Ilembo Isonso itakuwa na kilomita 18.75 na itafika hapa mahala ambapo tupo. Na Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Isonso, napenda kutoa taarifa kwamba tumepata idhini yenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 itakayotumika katika kujenga barabara hii ya Ilembo Isonso Shisuvi pamoja na Ilembo Mwala Sapanda. Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Isonso, sasa hivi tupo katika taratibu za manunuzi. Manunuzi ni taratibu zile za kumpata mkandarasi atakayefaa kuja kujenga barabara hii kwa viwango ambavyo tunavitaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.